Wakati mwingine nimepata nafasi ya kuzungumza mambo mengine sana, lakini kama utanifata vyema unaweza ukaelewa zaidi nini nazungumzia. Naanza na mfano mdogo sana. Unaweza ukafikiria ni rahisi hivyo, lakini ukifikiri kwa upana zaidi inaweza ikakupa mwangaza mzuri zaidi. Kwa mfano, umeenda dukani, umenunua bidhaa iko kwenye box, lakini bidhaa ile au huduma ile ina aina tatu au nne, jina lile lile, na ukaenda duka lingine ukakuta bidhaa yenye jina lile lile, lakini bidhaa ya namba A namba zake zote zinafanana, yani ule muda wake wa kuharibika, lakini bidhaa ya namba B namba zake ziko tofauti. Naamini hata mtu wa darasa la pili anaweza akatafuta ni kitu gani bora zaidi ili aweze kukitumia kwa mujibu wa mfano huo. Lakini mimi nazungumza sana masuala ya VVU. Nazungumza sana masuala ya VVU na watu wengi sana wananitafuta kwa masuala ya VVU. Kuna wananitafuta katika masuala ya kansa, kuna wananitafuta katika masuala ya sukari na magonjwa mengineyo. Lakini ukitizama ile anwani au namba kubwa zaidi ni wale watu ambao wanaishi na mistari miwili. Kwa hiyo kutokana na kukaa kwangu kwa muda mrefu, kwa mfano siku moja naweza kaona na watu 10 mpaka 20, lakini watu wote wanakuwa wana tatizo aina moja, tofauti na watu aina nyingine au maradhi ya aina nyingine. Lakini mazungumzo yangu ya leo ninazungumzia kitu kimoja tu, aidha ushauri ni namna gani unaweza ukatumia vipimo. Ni vizuri ukawa na aina tatu au nne. Kwa mfano leo tunapandisha kipimo kimoja ambao kimeletwa na mtu mmoja, yeye ni anafanya kazi fulani hivi, nafikiri yeye mwenyewe kaitambulisha, nilimwambia kazi hiyo anaoifanya. Yeye kaja na kipimo chake, haamini Unigold, haamini ambacho mimi ninachokiamini, lakini kaja na kipimo chake kwa madai kipimo chake ndo kitampa jibu sahihi. Mimi sinaga neno juu ya vipimo, na ushauri wangu ndo huu, au ndo mazungumzo yangu ya leo, nukta yake muhimu ni hii. Tukaweka, bahati nzuri akachukua ye mwenyewe akajitoboa, akaweka damu sehemu zote. Nilichokifanya mimi ni kupima, ni kupiga picha ile tukio au kurekodi ile tukio ndani ya dakika 10 na kadhaa, kama 15 na hivi. Vipimo vyote vitatu vikaonesha mtu huyu ana mstari mmoja, sio mistari miwili. Ikiwa mistari miwili inaeleza mtu huyu ana changamoto gani. Ikiwa mstari mmoja inaeleza mtu huyu yuko namna gani. Nafikiri wanaonunua vipimo hivyo wanajua uhalisia. Lakini unaweza ukafanya tafiti ndogo tu ambayo nimeifanya leo. Mtu katumia kwa ufanisi siku 4. Lakini tumepima vipimo vitatu vya aina moja, majibu yametoka tofauti. Lakini bado naendelea kufuatilia juu ya jambo hilo ili tuone hali ikoje. Maana yake nini? Ninakutaka wewe mwenye changamoto hii au unaofuatilia changamoto hii ya vipimo, jaribu kuchukua aina tatu au nne upime ili uweze kuona kwa nini damu yako inatoa majibu tofauti kwenye kila aina ya kipimo, ili uweze kuwa uhuru zaidi, uone unachofanya kiko sawa au hakiko sawa. Jitihada yangu mimi TR-MSIGWA ni moja tu, ni namna gani tutaleta matumaini mapya, ni namna gani tutaleta furaha kwa mtu ambaye aliokosa furaha, ni namna gani tunaweza kuwasaidia watu wanaokutana na changamoto nyingi za maradhi kwa sababu tu kaambiwa, bwana wewe una mistari miwili, Kwa maana hiyo wewe ni positive. Hawa ndio watu tunawasaidia. Wananipigia simu, wananieleza changamoto zao na washauri. Kuna wanaowashauri watumie shubiri duani, kuna wanaowashauri watumie karoti, kuna wanaowashauri watumie ulezi, kutokana na mwelekeo au kutokana na kesi husika au na damu ya muhusika, tunaweza tukakushauri utumie kitu gani, alafu upime tuone hali inakuwaje. Ni namna gani tumeleta mabadiliko na kuleta picha njema au picha nzuri zaidi kwa watu ambao wana mistari miwili na kwa muda mfupi sana. Huyu ambaye tulipima naye leo hapo, ningependa kutoa ushauri kwa watu wengine. Ni wiki moja alihesabu wiki moja na kama wiki mbili hivi na siku chache sana ambazo akatumia, lakini vipimo vyote mistari imekuwa ni mmoja. Maana yake nini? Maana yake matumaini mapya yamerudi, lakini ikasema vizuri sana, inabidi aende kule anapochukulia dawa ili afanye vipimo pamoja na wahusika, kisha ajiulize anatumia dawa kwa sababu gani wakati mistari miwili haipo. Kuna lugha itakuja sasa hapo, na ipo, wamevaa gamba, wamejificha, watarudi. Ni vyema na inapendeza zaidi. Ni vizuri tukajua mwenzetu umeona kwenye kipimo gani kuwa watu hawa wamevaa gamba au virusi hivi vimejificha, umetumia njia gani ya kulijua hilo, ili tuweze nasi kuwashauri watu wakatafute kipimo hicho ili waweze kujua wako salama au hawako salama. Kuna lugha nyingi zinazungumzwa. Mtu atakwambia bwana, tutumie PCR. Si vibaya, tumia kipimo chochote ambacho wewe unachokijua. Lakini swali langu nilivyokutana na wakubwa fulani, niliwauliza swali moja tu. Kwa nini mnawatambua watu kuwa ni wagonjwa kwa kutumia vipimo hivi? Kwa nini msiwatambui kwa kutumia PCR? Anasema majibu yaliyotoka PCR ni gharama kubwa. Hamuoni mnaweza mkawa mnawapa watu kesi ambayo sio yao? Kwa nini usimwambie mtu ajikusanye ili aweze kupata pesa ya uhakika, ili aende kupima aweze kujua kweli ana tatizo husika au hana tatizo husika? Jibu pana zaidi halikutokea. Nikawaambia ni moja ya kujifariji, lakini ukiwa unaishi kwa mawazo ya watu wengine, utakuwa majibu sahihi mengi utakuwa huna, kwa sababu hauishi kwa ndoto yako au kwa taaluma yako, unaishi kwa ndoto za watu wengine na taaluma za watu wengine. Kwa hiyo unakuwa kuna wakati utashindwa kujibu kwa sababu uwezo wako au namna ulivyopokea sio endelevu, na huna uwezo huo wa kuweza kujua kwa kina hali husika ikoje. Mtazamo wangu ambao nafikiri utaleta mapinduzi makubwa sana, si kwa Tanzania tu na nje ya Tanzania, kwa sababu kile tunachokifanya au tunachokirekodi tunakipeleka katika mitandao ya kijamii. Aliyokuwa Rwanda ataona, aliyokuwa Zambia ataona, aliyokuwa Kongo ataona, aliyokuwa Mozambiki ataona, na nchi nyingi duniani wanaona. Ndio maana leo na marafiki Marekani, na marafiki Ujerumani, na marafiki Uingereza wananitazama na kunijua baada ya kuona kile tunachokifanya. Na ni mwendawazimu peke yake ndo anaweza akawa na mashaka na kile tunachokifanya, kwa sababu tunaweka kitu wazi kabisa. Kwa mfano, afande huyu aliyokuja leo kunitembelea kwa kutaka kupima, kaja na kipimo chake kapima mwenyewe, lakini kwa vipimo hivi ambavyo mimi naamini ndio moja hatua muhimu ya kuweza kujua kwa mtu huyu yupo katika hali fulani au hayupo katika hali fulani. Na hapa ndio inapodhihirisha mawazo yetu yamekuja na suluhisho kutokana na changamoto zinawakabili ndugu zetu waliokuwa ndani ya Tanzania na waliokuwa nje ya Tanzania. Kwa sababu tumegundua kuwa damu ikikopi, na hata ukisoma ile mashine ambayo inatambulika kama viral load, ni damu inakopi au inabeba mzigo fulani katika damu.
Mzigo ule ukiondoka, na mashine hizi zina kiwango cha kuona, hata rada za kivita. Kuna wakati ikiwa chini fulani ndege, rada haina uwezo wa kuona. Inawezekana alotengeneza rada ile ana sababu yake, hawezi kuweka kila kitu wazi, lakini tunakupa muda fulani ili tutizame kwa uhakika, je, jambo lile lipo ama halipo. Ndio maana mimi napenda kuwashauri watu, ndani ya miezi mitatu lazima tujue, je, mtu huyu bado ni negative au ni positive. Akiwa negative ndani ya miezi mitatu, anaweza akachukua hatua yoyote ya safari ya maisha yake. Lakini ushauri wangu wa maana zaidi, hasa rafiki yangu mmoja wa Arusha, ni vizuri ukachukua kampuni tatu, yani vipimo kutoka kila aina ya kampuni, ikiwa vitatu au vinne, au kwa maana hiyo kampuni nne, ukaziweka mezani vipimo hivyo, ukajipima, ukatizama kampuni ngapi zinasema wewe ni mzima, kampuni ngapi au kampuni moja inasema wewe ni positive. Utapata mwelekeo katika safari ya maisha yako, hutokuwa na mihemko, kwa sababu utakuwa unajua uhalisia, mimi niko hivi au siko hivi, kwa sababu vitatu vinasema wewe ni mzima, kimoja kinaweza ikasema wewe sio mzima. Ndio maana nimeanza kuonesha namna gani damu moja katika kipimo aina moja kiliotoka katika boksi moja kinakuwa na majibu tofauti. Maana yake inawezekana kipimo fulani kikasema wewe negative, kipimo fulani kikasema wewe positive. Ni lazima ujiulize kwa nini ugonjwa mmoja una aina 10 ya vipimo. Hacha kuangalia hiyo virus, hiyo viral load, lakini kuna viral load nyingine, mashine nyingine imetengenezwa South Africa, kuna mashine imetengenezwa Marekani, uwezo wake uko tofauti, na hizi mashine zinatengenezwa na kampuni tofauti. Kwa hiyo mgonjwa unaweza ukawa na wakati mgumu sana kutokana na sababu nyingi, lakini moja wapo inaoleta fujo sana ni vipimo. Ndio maana naamini ujio wa uchanganya wa 4A9 na asali inanipa faraja ya kutosha, kwa sababu hawa waliokuwa wanapata aina fulani kwenye vipimo fulani negative walikuwa hawapati kwenye aina fulani negative. Kwa sasa tunaweka vipimo vyote kampuni tatu, na wengi 90% wote wanasoma negative kwa vipimo vyote, hata kile ambacho mimi sikiamini bado kinatoa negative kwa muda mchache mno. Kila kukicha tunaendelea kukusanya ushahidi wa kutosha ili tuweze kuona ni namna gani tunakwenda mbele zaidi. Na hii ni kuondoa gharama kwa soko la dunia. Ni lazima tuangalie kabla mgonjwa hajala dawa hali yake ikoje, tujue CD4 zake, tujue vitu vyake vyote muhimu, mgonjwa aendelee kutumia dawa. Kwa upande wa kimagharibi au katika dunia ambao wale wanaamini wamesoma kuliko wengine, jambo hili kwao lina faida kubwa sana. Lakini njia bora na nzuri zaidi ni sawasawa mko wawili katika safari yenu, labda mnakwenda maabara au mnakwenda kliniki, vyovyote vile, kama mke na mume wanapokwenda, mmoja wao akiwa mke akiwa mjamzito, wanakwenda kutaka kujua afya yao ikoje ili kumnusuru mtoto husika, upimwa wote afya zao. Akigundulika mmoja hana mistari miwili, ataambiwa wewe hujaambukizwa. Huyu ambaye hajaambukizwa hatizamwi PCR, hatizamwi viral load, hatizamwi na vipimo vingine vyote. Anaotizamwa akigundulika huyu mmoja kuwa ameathirika, wanaweza wakachukua damu kutaka kujua figo liko vipi, ini iko vipi, CD4 ziko vipi, virus wako vipi. Hata kama walio wengi ukiwauliza unanithibitishiaje kuwa virus wako wako kiasi gani, jibu linakuja gumu sana. Atakwambia lipo kwenye faili. Mgonjwa husika hajui kiwango chake cha virusi kiko kiasi gani. Anatumia dawa mwaka mzima, hajui wameshuka kiasi gani, wamepanda kiasi gani. Lugha iliyokuwa maarufu, unaendelea vizuri, unakula dawa vizuri. Nilikutana na mtu mmoja Morogoro, mtu mzima, nikamwambia naamini vipi wewe unaendelea vizuri wakati huna kielelezo chochote kinachothibitisha unaendelea vizuri?
Kwa mujibu wa maabara yako. Ananiambia, mwanangu, mimi naambiwa naendelea vizuri. Sasa kama wewe unaambiwa unaendelea vizuri na mimi unaniambia unaendelea vizuri, naamini vipi kauli yako hiyo? Kwa nini hupewi hata kopi ili uone maendeleo ya dawa unaotumia? Sasa kwa mwaka hujui CD4 zimeongezeka ngapi, hujui damu imepungua au imeongezeka, hujui virus wako umeongezeka kiasi gani. Haya ni mengi ambayo sio dhamira yangu kuyazungumza. Dhamira yangu ni kuzidisha umakini. Wewe unaoambiwa kuwa ni positive, ni lazima uwe una uhakika na kile unachoambiwa, ili usije ukahangaika na hatimaye ukapoteza mwelekeo katika safari ya maisha yako. Ndio dhamira ya mazungumzo yangu ya leo. Unaweza ukatafuta vipimo vitatu vinne ili uviweke mezani, uweke damu yako ili uweze kupata uasilia kweli wewe vipimo vyote vimesema wewe ni positive, au kuna baadhi vimekutambua ni positive, baadhi vimekutambua ni negative. Ni hatua gani unachukua madhubuti ili uwe salama zaidi katika safari yako ya maisha? Ili ni jambo muhimu ambalo nimeona leo nimepata fursa niweze kulizungumza. Lakini jambo la pili ambalo sijaliweka wazi zaidi ni kuonesha ni namna gani tafiti yetu imetuletea tija ya kutosha. Na ukilitaka hili, wewe nenda tu kwenye YouTube, andika kuishi bila VVU inawezekana. Utaona wazi watu mbalimbali wakionesha, nikionesha vipimo vyao namna gani wamefanikiwa vizuri. Lakini bado tunataka kueneza, kupanua wigo zaidi, kwa sababu mtu aliyekuwepo Dar es Salaam anayetumia vitu vya Dar es Salaam ni tofauti na mtu aliyokuwa Mbeya. Hali ya hewa ya Mbeya ni tofauti sana na Dar es Salaam. Hali ya hewa ya Manyara ni tofauti sana na hewa ya Dar es Salaam. Hali ya hewa ya Manyara ni tofauti sana na hali ya hewa ya Kigoma. Hata kama tuna taarifa hiyo ya watu tofauti tofauti, tuna watu waliokuwa Zanzibar, tuna watu waliokuwa Mbeya, waliokuwa Ngozi na sehemu nyingine yote Tanzania na nje ya Tanzania, lakini kuna kila sababu ya msingi ya kuwa na idadi maalum ya kila maeneo ili tuweze kupata picha pana zaidi kutokana na ufanisi wa kile tunachokifanya kwa kuwasaidia watu ili afya zao ziwe imara zaidi. Tunatizama ndugu zetu waliokuwa Amerika, tunawatizama ndugu zetu waliokuwa Uingereza, tunawatizama waliokuwa katika mataifa ya Kiarabu. Hali za hewa zote ziko tofauti, mazingira ya chakula iko tofauti. Kwa ni lazima tuwe na picha pana hiyo ili tuweze kuuzika vizuri kimataifa kutokana na kile tunachokifanya. Lakini kwa sasa tuna kila sababu ya kuwasaidia ndugu zetu waliokuwa ndani ya taifa letu na nje ya taifa letu wanaotaka haraka kupata kazi au kuendelea na kazi, kwa sababu kazini kuna kila sababu ya watu kupima afya zao ili kuweza kujijua, na kuna mambo mengine huwezi kwenda kuyafanya kama afya yako ina taarifa kuwa wewe hauko salama zaidi. Kwa ninaamini Mungu, hapa nilipofika tumefikia sehemu nzuri ya kuzungumza bila hofu, hata kama tunajua kuna vibaraka wana mikakati mingi kutokana na wakufunzi wao na watu wao wanaowatuma wafanye hayo wanaoyafanya, lakini naamini kwa uwezo wa Mungu wanyonge ambao wanapata furaha yao, dua zao Mungu haziachi, Mungu anazisikiliza, na kuwepo kwao, yani dua zao kwangu mimi zinanifanya kila kukicha nazidi kuwa imara na ninapata mawazo mapya na kuendelea kupunguza muda na kufikia katika lengo ambalo tunaamini litakuwa lina furaha kwetu, lina furaha kwa wengine. Tujaribu kuondoa wivu, tujifunze, ndio njia pekee inaweza ikatusaidia katika safari ya maisha. Lakini ukiwa na tabia ya wivu na chuki na hasadi ambayo haina faida yoyote ile, haitokusaidia wewe na wala haitomsaidia mtu yoyote mwenye akili pana zaidi. Jana nilikuwa, na ndio namaliza mazungumzo yangu haya mafupi katika siku ya leo. Jana nilikuwa nasikia interview ya mmoja na mwingine ambao si ningependa kutaja majina yao. Mmoja akieleza wazi kabisa, akimuuliza kwa nini vijana wa sasa na watu wa zamani kuna tofauti pana zaidi, na sasa hivi ndio kuna wasomi wengi zaidi. Lakini akamuuliza yule bwana akajibu akasema, ni tafiti ipi iliyofanywa na vyuo vyote hivi ambayo imetoa tija kuondoa changamoto zinazogusa Watanzania? Angalau tafiti moja ambayo imefanywa ikaleta mapinduzi chanya kwa Watanzania. Jibu lilikuwa gumu sana kupatikana. Haimaanishi hakuna maprofesa, haimaanishi hakuna madaktari, haimaanishi hakuna watu wenye vyeo tofauti tofauti, wenye elimu tofauti tofauti, wako wengi sana. Tatizo ni kukopi mfumo ambao sio wetu. Kwa hiyo ndio maana tunakosa majibu kutokana na kile tunachokifanya. Tunachong'ang'ania ni utaratibu wa sera na sheria ambazo kukitizama kwa upana zaidi hazina maslahi mapana kwa wahusika, ni kwa sababu tu ya baadhi ya mitazamo ya watu fulani kwa sababu ya maisha yao binafsi. Yuko radhi yeye aendelee kutumia V8 na watoto wake na mke wake, lakini akiona wengine wakitaabika kwake hilo si jambo baya, jambo hilo kwake ni jambo zuri, ni kwa sababu ya ubinafsi na hajitambui kama kuna siku anaweza akaviacha na akavitumia mtu mwingine pasipokuwa na sababu yoyote ya msingi. Na angelijua hilo angejuta, kwa sababu anakuja kutumia mtu ambaye kwa kweli hajui uchungu wa kitu chochote na hajui siri yoyote namna gani umefanikiwa kufikia hapo ambapo umefika. Kwa ni lazima tujitahidi sana kupanua wigo wa fikra ili tuweze kufikia katika lengo. Mazungumzo yangu yote haya mengi, lakini nukta ni mbili tu. Nukta ya kwanza ni vyema ukatumia aina tofauti tofauti ya vipimo ili upate kujua uhalisia au kwa nini damu yako inatoa majibu tofauti wakati ugonjwa ni mmoja na damu yako ni moja. Kuna kitu utajifunza. Hii ni nukta muhimu sana. Lakini nukta ya pili ambayo yanabeba mazungumzo yangu ya leo ni namna gani uwezo wetu wa kutafakari kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu unatupa mafanikio makubwa, kwa sababu tumeweza kwa asilimia kubwa kuondoa alama inomtambulisha kwa mtu huyu ni positive na kuacha alama inomtambulisha kwa mtu ni negative. Tunaamini kila kukicha tunazidi kupata mtazamo mpana zaidi kutokana na kile tunachokifanya. Tunajua mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe na watu we wavivu wa kufikiri, kwa sababu wameaminishwa ukiwa ubazi huu hauwezi kuwa ubazi huu, yaani ukiwa hivi hauwezi kuwa hivi. Kwa hiyo tunapoleta mtazamo mpya ni lazima tutakutana na changamoto nyingi, lakini kwa sababu kuna baadhi ya watu wanafanikiwa, wanaendelea kutuombea Mungu na kuendeleza kueleza habari njema ili tuendelee kuwasaidia wengine wengi. Ndio maana tunakutana na changamoto nyingi, lakini tunazivuka kwa sababu Mungu tunaamini yuko pamoja nasi. Mazungumzo yangu yote haya yamebeba nukta hizi mbili muhimu, lakini kila kukicha naendelea kuona mengi zaidi, na nikipata fursa nitaendelea kusema mengi zaidi, kwa sababu kila siku tunapata mtazamo mpya kutokana na kile tunachokifanya. Leo ukija kwenye kliniki yetu inayotambulika kwa jina la 4A9 Africa Trust, ukiwa na tatizo la meno utatumia dawa hiyo utapata mafanikio. Ukiwa na tatizo la uvimbe utapata mafanikio. Ukiwa na tatizo la kansa utapata mafanikio. Ukiwa na tatizo hilo kubwa ambalo TR-MSIGWA anashughulikia utaona mafanikio. Tunajaribu kuonesha inawezekana kitu kimoja kikawa kina suluhisho ya vitu vingi. Usibishe, jifunze, ndo jambo zuri zaidi. Lakini ukibisha, maana yake unaiziwia akili yako kuwa pana zaidi ili kuona mengi zaidi ambayo yanaweza yakaonekana, kwa sababu kila kitu kinawezekana, hakuna kisichowezekana. Tuendelee kupanua wigo wa fikra, au kwa lugha rahisi tutoke nje ya boksi. Naamini tunaweza tukafikia sehemu nzuri zaidi kuhakikisha tunajisaidia wenyewe na tunawasaidia ndugu zetu wanaoishi na changamoto mbalimbali katika safari ya maisha. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki TR-MSIGWA.